Bana, niko na MZEE wa UTOPOLO bwana ya Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 2-0 bila dhidi ya Singida, si ndio? Singida mwanzo ulisema Singida si nini nini, sasa hivi ni Singida Fountain bwana.
Fountain.
Mwapiga goli 2.
Alafu namalizia wakulima. Yaani usipomalizia wakulima utakuwa umekosa. Yaani sema na mkulima juu. Kwa hiyo sasa nini wewe unataka kusemaje?
Watu wanasema mmepiga tawi.
Tawi. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi katika Tanzania hii, katika soka hili la Tanzania bara, jamani, mimi nilikuwa na timu moja tu hapa Tanzania ambao ni Toto Africa kutoka Mwanza. Mimi sina timu inaitwa Singida Big Star, sina timu inaitwa Singida Fountain Gate. Wanaozusha maneno haya hawa ni watoto wa Mudi. Mimi sina timu ambayo inaitwa toto langu linaitwa. Kwanza hebu angalia Yanga da Africans, sawa, alafu Singida Fountain Gate au Singida Big Star ni vitu vitu tofauti shehe. Lakini wale walikuwa wanaitwa Toto Africa, Yanga Africa, unaona vinavyoendana. Mimi nilikuwa na timu moja tu, hawa wengine naona kuja kutafuta riziki shehe. Kwa hawa wanaoongea maneno haya, naona kutolewa kwenye mechi za kimataifa, naona akili zao bado hazijakasa, bado wanawaza ujue kwamba zile penalti zitakuja kupigwa Tanzania ama zitapigwa nje za nje. Yaani bado anawaza, unajua bado anaota ujue. Kwa tumwambie ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Sasa hawa Bwabwajaji FC aka akina Mwakalobo, tarehe 5 tunakuja kumuonyesha soka linapigwaje pigwaje.
Tarehe 5.
Tarehe 5 hizi salamu ziwafikie. Yaani wawe mapolini, wawe mabondeni, wawe wapi, hizi salamu ziwafikie. Tarehe 5 labda wasilete timu uwanjani.
Wasilete?
Labda wasilete timu uwanjani. Ila wakija kuleta lile timu bovu lile, na kuja na muamba 5 hapa kama kasimama hapa.
Kibu Denis
Nimekwambia tena huyo alomtaja ndio mimi na usongo naye mimi siku hiyo. Kwani unajua siku zote nakwambia ukimwona mtu ananyolewa au ukimwona mwenzio ananyolewa, basi wewe haina budi kutia maji nywele zako. Kwa tunamwomba Simbilisi anza. Kwanza nakuja kujiuliza tarehe 5, Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo alinifungaje fungaje mbili hapa. Nakuja kujiuliza yale magoli alionifunga ya maisha Kombolela Butoa kwa wenzio pale Mkwakwani Tanga, alinifungaje fungaje lile kombe ambalo lipo kama mbio za mwenge. Nasema Simbilisi aka Mwakalobo ambaye timu haieleweki hata ikianzia hatua makundi inaisha robo finali, ikianzia robo finali inaisha robo finali. Hawa kina Mwakalobo hawa wamechanganyikiwa shehe. Kwa hiyo hawa sasa ni wakwenda kuwaonyesha soka siku ya tarehe 5 shehe.
Tarehe 5.
Kesho kwanza leo wanaume tunaingia mafichoni, yani msituni yani. Mimi mwenyewe naenda zangu Iringa kwenye milima ya Mkwawa huko. Mimi mwenyewe kesho naondoka zangu Iringa naenda kwenye milima ya Mkwawa. Sasa nikija kuchomoka huko nina sonzo, nina bunduki, nina kila kitu. Nakuja kumwamba huyu mtoto wa Mudi.
Umewafunga mechi mbili, mechi ya ngao ya hisani na mechi ya ligi kuu pia aliwafunga. Japokuwa ile ngao ya hisani kwa mapenati. Kwenye ligi aliwafunga goli 2-0. Na mechi mbili bado hamjashinda dhidi ya mpinzani. Hii jeuri ya kusema mnakuja kumkanda inatoka wapi?
Unajua kwanza mimi naomba siku hiyo marefa wawe haki. Wasimamie mpira tena ikiwezekana yale maveyala kama ameyang'oa naomba wayarudishe. Maana wale watoto wasipokufunga magoli ya ukinyemba basi magoli ya offside. Wasipokubwagia mvua basi vyumbani mwa kumwagie dawa ili miguu yote iwe menge menge. Kwa tarehe 5 tunawakamata kila idara. Na tarehe 4 kukeshea tarehe 5 wanachama wote wa Yanga wa kutoka mikoani kutoka wapi, naomba tuje tulinde uwanja, watoto wa Mudi wasipate kuingia humu ndani kufanya mandumbandumba yao. Na tukifanikiwa hilo, tunakuja tunamuamba mapema tu, hachukui pointi 3, kwa sababu mechi ya tarehe 5 mpaka sasa hivi mimi naongoza ligi. Mara kwanza nilikuwa naongoza ligi kwa magoli. Leo naongoza ligi kwa pointi 3. Sasa kesho akishinda kesho ina maana hato nitoa pale juu nitakuwa na mzidi kimagoli, nitakuwa bado naongoza. Sasa tunakwenda kukutana tarehe 5 bado naongoza ligi kimagoli. Sasa nikimuamba tarehe 5 ina maana naongoza tena kwa pointi 3, ila akinifunga ananishusha. Je, nitakubali mimi nishuke? Sishuki.
Tarehe 5 dhidi ya Yanga inakuwaje siku hiyo?
Bwana mimi sina wasiwasi nao. Tarehe 5 sina wasiwasi. Kichapo tu, kichapo.
Mwendo wa kichapo.
Mwendo wa kichapo tu.
Mwendo wa kichapo.
Kichapo tu yani. Unajua mdomo unaponza. Mimi nimemsikiza kaongea shehe wangu hapa. Mdomo wako unaponza siku zote. Tarehe 5 kichapo tu yani. Yaani dozi. Nakwambia kweli.
Kwenye donda pale pale.
Pale pale yani. Zile mbili zile. Zile ndogo.
Narudia pale pale.
Pale pale.
Kwenye kidonda yaani je kutonesha kidonda tu siku hiyo anasema.
Hivi kwa pila lile la papatu papatu ili mradi nyafu zinatikisika, waje mfunge nani tarehe 5? Shei, waandishi wa habari, si mpo hapa jamani, tarehe 5 hapa mtakuja kushuhudia pila winome.
Na nakuhakikishia ndugu yangu, hawa mabwana baada ya kutoa kwenye mechi za kimataifa, yani kama wamevurugwa hivi, yani wamechanganyikiwa, zile kanuni za kafu ndo zinawaumiza mpaka sasa hivi, lakini washajisaulisha kwenye michuano hiyo hiyo walituchekaga. Sio hii ya klabu bingwa ile tuloingiaga fainali tukatolewa kwa kanuni, wakatucheka wa mabwana. Sasa safari hii naye mwenyewe kimemkuta kwanza, yeye mwenyewe kwenye hatua makundi kaingia kikanuni. Sasa hiyo tarehe 5 na waomba wa mabwana, kama kuna duka lipo karibu karibu, wai panado wai kwinini, tembea nazo, maana tarehe 5 tunakuja kuwawamba mapema tu. Nimekwambia wasiishi kwa kukalili kwa mpira ule niloona juzi wa maisha wanagonga gongana. Yani nikimwangalia huyu ka Dodoma Jiji tu, utofauti Dodoma Jiji ilochangamka, yule Mwarabu mwenyewe yani kama Dodoma Jiji utofauti Dodoma Jiji ilochangamka. Kwani tarehe 5 mbali shehe?
Tukutane tarehe 5, si ndio?
Inshallah, inshallah.
Bwana, tukutane tarehe 5 uone napokuja kumwamba.
Asante, asante.